Okay, mambo vipi? Naitwa Charles. Leo nitakwenda kufundisha kitu kinaitwa Binance Launch Pools au Binance Launchpad. Hivi vitu vinafanyaje kazi kwenye Binance? Kwamba Binance Launch Pools ni sehemu ambayo coin au token huwa inakwenda kulistiwa, na ili uweze kushiriki kwenye hii Launch Pools au Launchpad, basi huwa kuna vigezo unatakiwa uvifanye ili uweze kushiriki kwenye hii Launch Pools. Na wote wanaoshiriki kwenye Launch Pools huwa wanapokea baadhi ya coin ambazo zinaenda kuingia kwenye hilo soko. Sasa leo nitakwenda kukuonyesha jinsi gani ya kufanya kushiriki launch pools ya coin mbalimbali. Nitaanza na coin ya Aevo ambapo inakwenda kuingia sokoni March 13. Sasa unakwenda kufungua akaunti ya Binance. Kwa wale ambao hawana akaunti ya Binance, basi mnashauriwa kutumia referral code hapo kwa ajili ya kupokea bonus, sign up bonus. Ukijisajili na hiyo code na kufanya verification, basi unapokea bonus ya usajili. Basi ukishafungua akaunti ya Binance, unaifungua. Ukishaifungua, na hii ndio sehemu ya Binance homepage, basi moja kwa moja utakuja kuangalia hizi ndio features mbalimbali. Utakuja moja kwa moja sehemu ya all hapa, utaitafuta Binance Launchpad, utaiona hapo, unaiclick Binance Launchpad inafunguka. Kisha funguka, basi unakuja kuangalia coin ambazo zinaenda kufanyiwa launch pool kwa muda huo na vitu gani uvifanye. Kwa mfano hapa unakuja kuona unatakiwa ufarm Aevo kwa kutumia una stake FDUSD au BNB pools kwa kufanya staking. Ukiangalia staking yangu hapo nimestake FDUSD kwa ajili ya kufarm Aevo. Kwa maana hiyo itakavyoingia sokoni, basi mimi nitakuwa na kiasi cha Aevo kulingana na mtaji wangu ambao ninao hapo. Basi kama unaweza kunataka kutumia USDT, utaenda utastake BNB, una stake BNB. Kama unahitaji kutumia FDUSD, basi una stake FDUSD. Okay, na tunasema una farm ukienda kufanya kuprovide hizi stake, ukifanya staking ya FDUSD basi utakwenda kupokea commission au utakwenda kupokea ukufarm hizi Aevo. Kwamba unapokuwa umestake hizi FDUSD basi moja kwa moja unapokea Aevo, kwamba una farm FDUSD au BNB ku earn Aevo. Basi kuna launchpad mbalimbali ambazo zishafanyika project kwenye Binance na watu walipata pesa, na hii unapata pesa kulingana na capital, kwamba ukistake FDUSD za dola 2 basi na commission yako itakuja hivyo hivyo kimbili mbili. Ukistake kiwango kikubwa basi na unapata vile vile kiwango kikubwa cha mgao wa hizo coin. Kwa kifupi, siku ya kuvuna ni ibaki siku moja ambayo ndo tarehe 13. Yamebaki masaa tu ninapoongea hapa, nadhani muda hapo unaona zimebaki muda kidogo sana, lakini kwa mtu ambaye anataka kufahamu, manake alikuwa na siku za kufahamu before siku ya tukio la kulistiwa. Kwa hiyo unatangulia kuwahi kufahamu kabla ya kufanyaje ya mzigo kuingia sokoni kabisa. Na watu wanaokuja kufahamu hapa, kwa mfano ukifarm FDUSD, mwisho wa siku utatoa kiwango chako kama ulivyokiweka. Manake kama uliweka dola 50 utachukua dola zako 50. Uliweka dola 100 utatoa dola zako 100. Uliweka dola 500 utatoa dola zako 500. Wakati wa kufarm umeisha, utatoa dola zako na kuendelea na matumizi yako, basi utakuwa umeearn hizo nini, hizo token. Kwa kama unahitaji kufanya farming basi unahitaji kufanya hii kushiriki kwenye launch pools, basi pale project ya crypto inapokuwa inatangazwa na wamesema kwamba kutakuwa kuna launch pools, basi unaweza ukaruhusiwa kuja kufarm huku. Siku 5 za kufarm huwa zinatangazwa, basi mnakuja wote mnafarm hapa kwa ajili ya kufanyaje, mna stake, mna stake, mna stake, then mnaanza kufarm hizo Aevo au hiyo coin ambayo itakuja sokoni au mnayoisubiri iwe iingie sokoni kwa mtindo wa launchpad au launch pools. Mpaka hapo sina la ziada. Nadhani kama kuna maswali mtaniwekea kwenye comment hapo.
Hiyo ndo Launchpad. Mzigo umeanzia $1 mpaka $3.5.